Kwanza siku zote tunasema tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kile ambacho kinaendelea. Tumeanzisha mashindano kwa maana ya kuyaweka sawa, kutafuta timu kwa ajili ya vijana chini ya miaka 17 na vile vile timu ya miaka 20. Na katika kuliweka sawa ni kwamba utafutaji huu, kliniki hii au utafutaji wa wachezaji hawa umeanza takribani mwezi mmoja na nusu uliopita. Watu wanaweza kudhani kwamba tumeanza jana au tumeanza leo hapa Dar es Salaam. Tumeona complaining nyingi, lakini la msingi ni kwamba tumeanza muda mrefu kidogo uliopita. Na katika kuliweka wazi ni kwamba tunaliweka wazi kwa maana ipi? Lazima tukae tukielewa kwamba tumefata hasa, kwanza tulianza kwenye taasisi ambazo zinahusiana na timu za vijana. Tumetembelea timu za vijana kufanya scouting, tumeshirikiana zaidi na vijana tukiamini kwamba asilimia kubwa ya wachezaji ambao wapo wana hulka au wameamua kucheza mpira wako katika taasisi tofauti tofauti. Kwa hiyo hili nilikuwa nataka niliweke wazi kwamba tumeanza muda mrefu na tunaendelea. Na hapa naweza kutoa taarifa nyingine inayoendelea ni kwamba tumeanza Dar es Salaam jana, tumefanya leo na tutaendelea tena kesho, wakati tukiangalia na kesho kutwa na mtondogoo na mpaka hapo tutakapofika kwenye Simba Day kama Mungu akitujalia salama. Lingine nakuja kuzungumzia swala kama unavyosema na changamoto. Jana na leo ukiangalia tumepata takriban watu wanaweza kufika 500 kama sio 600. Lakini changamoto yake ni nini? Changamoto yake kubwa inakuja ni kwenye swala la umri. Swala la umri kwetu sisi limekuwa ni changamoto kubwa. Manake kila mtu anayekuja hapa anakwambia ana miaka 18, anakwambia ana miaka 17, lakini ukiangalia appearance yake manake inakuhukumu. Lakini ikumbuke kwa nini tunaweka vigezo vya umri. Tunaweka vigezo vya umri ni kwa sababu hatuwatendei haki wale wenye umri sahihi. Kuna watu wana umri sahihi, hatuwatendei haki. Tunawakuta hawa watu ambao hawakupata nafasi, sio kosa lao, lakini mwisho wa siku na wenyewe wanatakiwa wapate nafasi sasa hivi. Hiyo ni changamoto mojawapo kubwa sana. Lakini hii inakuzwa na nani? Hii inakuzwa na walezi, inakuzwa na wazazi, inakuzwa na watu wanaowasimamia hawa vijana. Kwa sababu mwisho wa siku sisi tunaonekana labda hatutofanya kazi ambayo ni stahiki, ambayo inakuja kuleta manufaa kwa taifa na manufaa kwa klabu. Leo ukimchukua mtoto ambaye ana miaka 22 au 23, ukamweka ana miaka 17, 18, unamdanganya nani? At the end of the day unajikuta kwamba unadanganya taifa, unajidanganya wewe mwenyewe, na mwisho wa siku huyo mtu hataweza kutusaidia. Hili ni changamoto kubwa na lazima tuwaambie walezi, wazazi na wanachama na wapenzi wote wanaotutakia mema kwamba tutakuwa na kigezo kikubwa sana kuhusu swala la umri. Swala la kufoji ni swala ambalo ni la kidunia nzima, lakini sisi tutaangalia jinsi ambavyo tunaweza kupambana nalo katika kiasi kikubwa.
Okay, mmesema kwamba mmeanza muda mrefu. Je, baada ya hapa Dar es Salaam kuna mkoa wote ambao utafuatia?
Ni kweli tuna mpango wa baada ya Dar es Salaam, tuna mpango wa kwenda Zanzibar, tuna mpango wa kwenda Tanga na vile vile tuna mpango wa kurejea tena Dar es Salaam. Dar es Salaam ukumbuke tulikuwa hapo UMISETA, tulikuwa hapo UMITASHUMTA ile ya shule za msingi, tumekwenda Morogoro, tumefanya Dar es Salaam. Kwa hiyo baadaye tutacombine, lakini vile vile tunashirikiana na wadau wetu wengi ambao wapo katika mikoa tofauti tofauti, wakituletea vijana kutoka sehemu tofauti tofauti. Ni vigumu sana kwenda kutafuta vijana kwenye kila mkoa, kwa sababu mpira ndio sehemu pekee ambayo ni ngumu, ambayo kila mtu anaweza kutoa maoni yake. Maana yake na kila mtu anaruhusiwa kutoa maoni yake. Lakini tukumbuke mpira ni zaidi ya siasa, kwa sababu mpira unaingiza passion ya mtu. Mpira unaingiza hisia ya mtu. Mpira maana yake ni kwamba tunapozungumza kila mtu anaweza akawa yuko mtaani, amemwona mtoto anapiga danadana anasema anajua mpira. Kwa kuna siku lazima ifike watu wakubali kwamba mpira ni sekta kama sekta nyingine, ni kazi kama kazi nyingine, kwamba lazima ifike mahali waheshimu tasnia za watu, kwamba sio kila anayeonekana anajua anaweza kuperform. Kwa sisi tupo hapa kuhakikisha tunawapa haki kila mwenye uwezo wa kufanya hivyo. Na ukumbuke kwamba asilimia kubwa ya watu ambao wanacheza mpira wanaweza wakawa hawana uwezo kielimu, wanaweza kawa maisha yao duni, lakini Mungu kawajalia viungo vyao ndio vitakavyowasaidia kuwabeba kuhakikisha kwamba wanatoka. Kwa sisi tuko hapa kuhakikisha wale watu wote wanapata haki zao na mwisho wa siku tunapata kile kilicho bora.